Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hali ya sintofahamu imeendelea kutawala katika nchi ya Guinea baada ya wanajeshi kudai ya kwamba wameipindua serikali na kumkamata rais wa nchi hiyo Alpha Conde. Hatua hiyo inakuja baada ya kusambaa kwa video katika mitandao ya kijamii na baadaye kupitia television, ambapo lilionekana kundi la wanaume wakiwa wamevalia sare za kijeshi sambamba na bendera ya nchi hiyo, huku wakitoa hotuba walioita kwamba ni hotuba ya kitaifa juu ya maamuzi walioyachukua ikiwemo kuipindua serikali na kumkamata Rais Alpha Conde. Ikiwa bado haijajulikana ni nini ambacho kinatokea huko Conakry, lakini wanajeshi wanasema kwamba wamechukua udhibiti, ambapo kupitia hotuba yao hiyo walioonyesha kwa njia ya televisheni, wanaume hao wamebainisha kwamba wanalaumu ufisadi uliokithiri, usimamizi mbaya na umasikini nchini Guinea, ambapo kwa uamuzi wao wameamua kufanya mapinduzi. Kundi hilo la wanajeshi ambao wamejiita Kamati ya Kitaifa ya Upatanisho na Maendeleo wamebainisha kwamba katiba imevunjwa na kwamba kutakuwa na mashauriano ya kuunda katiba mpya inayowahusu watu wote. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti nyingi juu za milio ya risasi katika mji mkuu wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi Jumapili ya leo, ambapo kwa mujibu wa ripoti mbalimbali wakazi wa eneo hilo wameambiwa mashirika ya habari kuwa wanajeshi wamekuwa wakifanya doria mitaani na wamefunga daraja kuelekea mtaa ambao ikulu ya rais ipo. Wakazi wengi wameingiwa na hofu, hasa wa wilaya kuu ya Kaloum, ambapo wao wametii maagizo yao ya kukaa nyumbani. Daraja pekee ambalo linaunganisha bara na eneo la Kaloum ambalo lina wizara nyingi na ikulu ya rais lilikuwa limefungwa na wanajeshi wengi, huku wengine wakiwa na silaha nzito wakiwa wamewekwa kuzunguka ikulu, huku chanzo cha jeshi kikitoa taarifa juu ya hatua hiyo. Ambapo itakumbukwa kwamba Rais Conde alichaguliwa tena kwa muhula wa tatu ofisini wakati wa maandamano yenye vuguvugu mwaka jana. Na hata hivyo, kumekuwa na vikundi vya wananchi katika mitaa mbalimbali ikiwemo katika mji wa Conakry wakiwa wanakimbizana barabarani na wengine wakionekana wakishangilia. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Mudi TZA, na hizi ni habari za kimataifa.
Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir pris le président qui est actuellement avec nous de la République, nous avons décidé de dissoudre la Constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun, à ce qui le concerne, de rester dans les casernes et continuer leurs activités régaliennes. On ne va pas reprendre les erreurs du passé. Nous allons nous concentrer sur